Minyo, sikia na usikie sisi vizuri. Najua juzi nimeona unasomea rais ni kama ni bibi yako. Saa ile unasikia kusomea mtu, wewe enda somea Dorcas. Hapana kuja kuandika list kubwa. Unajua hata nimeshangaa kwa mila ya Kiafrika huwa hatufanyi siasa kwa mazishi. Waafrika ni watu wangwana. Mimi nimeshangaa juzi wewe umeenda mazishi ya mjumbe, badala ya kuoneshana heshima unaongea na kujifanya unarukaruka hapo karibu unamaliza 1 hour. Kwani mazishi ilikuwa yako? Wewe kuwa mtu wako na heshima bana. Wacha tabia, yani familia wameongea kwa dakika kidogo, wamesema asante wageni wetu, mmetupatia pole, alafu mwenda wazimu mwingine anakuja hapo sasa na kurukaruka na kutuambia maneno mingi. Nyinyi mkiangalia ile maneno huyo mzee anaongea, kichwa yake bado iko sawa? Si amebaki ni nguo ndio safi peke yake? Bure si ni wazimu ule ya Mathare kabisa. Ati unakuja oh, sijui nini, wewe ulifanya hii na ile. Sikia nikwambie, na uondoe jina ya jamii yetu kwa mdomo yako. Hii tabia ambayo umejifundisha kila saa ukipata microphone, hii Wakalenjin watu yake, tabia mbaya sana. Kiongozi wa rika yako, mzee yoyote wa miaka yako, kwanza hafai kuwa anaita jamii zingine kwa majina yao. Hiyo ndio ilifanya sisi tukakufukuza kwa kazi. Kitu ya pili, sio William Ruto alikufukuza kwa kazi, ni tabia yako mbaya ndio ilikufukuza kwa kazi. Wakati umeenda ukaiba mali ya watoto wa ndugu yako ambaye amekufa, hiyo ndio vitu ilikufukuza kwa kazi. Wakati ambayo umeenda umeweka fitina na umeanza kuchochea ukabila, wabunge wa Kenya mzima, 90% of parliament voted to impeach you, Mr. Rigathi Gachagua, because of your conduct. It had nothing to do with William Ruto. So please, desist this habit. Every time you pick the microphone, you have made it a habit to try and talk down on us, particularly those of us from the Kalenjin community. Oh, these Kalenjins, this and that. I saw you the other day complaining that you are being given IDs. Kwani sisi si wa Kenya? What did you want us to be given? Tukiomba kitambulisho kama Wakenya wengine, hata wewe enda omba kitambulisho. Na ya pili, ukae ukijua sisi wakati umekuja hapa 2022 mkiwa na Rais Ruto, wewe ulituomba kura ya kukuwa deputy president. We voted for you to the man and you became deputy president. Wewe ulienda na kiherehere yako ukalewa power ukafutwa kazi. Sisi usituingize kwa hiyo kesi. It has nothing to do with us. If there is anything, you should be grateful to us. And I want to challenge the opposition. I saw you saying that we need to denounce this culture of goonism in our politics. I agree with you 100%. Violence should not have a place in our politics. But I also want to remind you that you equally have a responsibility to do two things. Number one, stop the goons that you're walking around with. We see you in your meetings. We know the kind of people. We saw you the other day, even just here in Nakuru. Some of the people you're working with were beating innocent civilians. Hata jana Kiambu, wale wananchi ambao walikuwa wanaongea wanasema wao wako kwa two term ya William Ruto, mlikuwa mnawapiga. Kwa hivyo wacheni hiyo tabia.